A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya somo la Jifunze Kusoma Qur'ani, leo tukiwa katika sehemu ya pili ya somo hili. Leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutasoma tena herufi tano baada ya kuwa katika darasa lililopita tulisoma herufi tano ambayo ni alifun, baun, taun, thaun na jimun. Leo inshallah tutaingia katika darasa mpya. Kama ilivyokuwa kawaida, nitakuwa ninasoma na wewe unaitikia kama mimi, na ujitahidi kusoma kama ninavyosoma mimi bila kuwa na makosa yoyote. Iga kama ninavyosoma mimi, kisha utarekodi voice yako na utaituma katika group lako ambalo umepata ili kufanyiwa masahihisho ya sehemu ambayo inahitaji masahihisho au kupongezwa ikiwa umepatia vizuri. Kama ilivyokuwa mfumo wa darasa lililopita, ndivyo hivyo hivyo mpangilio wa darasa hii inayofuata, ambapo tutaanza mwanzo, tutasoma herufi kama yenyewe, kisha baada ya hapo tutaangalia herufi inapokuwa mwanzo wa neno, katikati ya neno na mwisho wa neno pamoja na mifano yake. Kwa hiyo tunaanza na herufi ya mwanzo. Herufi yetu namba moja hapa kama inaitwa haun. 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 Naona kama vile unatoa upepo. Haun. Hiyo ya mwanzo inaitwa haun. Hapa inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo la mfano huu kama unavyoona katika mfano wake hapa, neno hasada, hii ya mwanzo ndio hau ipo na mwanzo wa neno. Ama inapokuwa kati ya neno inakuwa kama hapa unavyoona katika wasat, inapokuwa kati ya neno kama ilivyokuja katika mfano wake hapa, ambapo unaona ha ipo katika katikati ya neno ambapo neno ni swahiba. Kisha hapa ni ha inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo la aina hii kama ilivyokuja katika mfano wake hapa sabiha, katika neno sabiha. Ama herufi yetu ya pili inaitwa khaun. Khaun. Ukiangalia ipo kama vile mfano wa ha na mfano wa jim. Jim nukta yake iko chini, ha haina nukta, ama kha ina nukta juu. Na hii unapotamka unajitahidi ufanye kwa kh, kama vile unataka kutema makohozi vile, mfano wake. Yaani kha kha kha, lazima ukangua kha kha. Hapo ukiangalia hii herufi yetu ya pili inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na sura kama hii, umbo kama hili unaloliona hapa, na mfano wake kama hapa kharaja, kharaja, una kha hapa iko mwanzo wa neno. Ama inapokuwa kati ya neno inakuwa na umbo kama hili unaloliona hapa, kama ilivyokuja katika mfano hapa sakhira, sakhira, unaona kuna kha katikati hapa ambayo imekuwa ipo katika umbo la namna hii, hii herufi yenye rangi nyekundu. Ama hapa inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili kama unavyoona katika mfano hapo salakha, salakha, kha hapa ipo mwisho wa neno. Herufi yetu ya tatu ni dalun. Hii inaitwa dalun. Dalun. Hapa inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa kama vile vile haipo katika neno. Inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa kama vile haipo katika neno, inakuwa hivi hivi kama unavyoona hapa mwanzo katika mfano inakuwa dakhala, na dali haijashikana na neno lote, iko peke yake. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa namna hii, inashikana na herufi ya kabla yake, haishikani na herufi ya mbele yake, inakuwa na umbo hili kama unavyoona katika mfano hapo khadama, khadama, unaona dali ipo katikati, imeshikana tu na herufi ya nyuma yake, ama herufi ya mbele haishikani naye. Ama inapokuwa mwisho wa neno vile vile inakuwa kama vile mfano inapokuwa katikati ya neno inakuwa namna hii katika umbo kama unavyoona inakuwa hasada, unaona dali hapa ipo mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya nne inaitwa dha, dhalun. Dhalun. Ukiangalia umbo lake linafanana na dali isipokuwa yenyewe na nukta moja juu. Hii inaitwa dhalun. Unapoitamka jitahidi uweke ulimi katika meno hapa, dha dha, na kwa dha dha. Mfano wa dhalun ni sawasawa na dal ilivyokuwa katika inapokuwa mwanzo wa neno, inapokuwa katikati ya neno, inapokuwa mwisho wa neno. Kama unavyoona hapa ipo mwanzo wa neno inakuwa na umbo hili kama ilivyokuwa hapa dhakara mfano wake. Inapokuwa katikati ya neno inakuwa mfano kama hapa Ilivyokuwa kama unaona mfano wake ilivyokuwa hadhara, hadhara. Inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo hili kama ilivyokuwa katika neno hapa shahidha, shahidha. Hiyo ndio herufi yetu ya nne. Ama herufi yetu ya tano na ya mwisho ni raun, inaitwa raun. So la ni ra, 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 ra. Kwa hiyo nao vile vile unavyoona inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa namna hii, inakuwa peke yake, haishikani na kitu, kama ilivyokuwa neno rajaa, rajaa. Inapokuwa katikati ya neno inakuwa kama unavyoona hapa mfano huu, unaona ra hapa iko mwanzo katikati ya neno, kama ilivyokuwa kharaja, khara, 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 kharaja. Hapa ra ipo katikati ya neno. Hapa inapokuwa mwisho wa neno haina tofauti na inapokuwa katikati ya neno, kama hapa dhakara, dhakara. Kwa hiyo inaita ra. Mpaka hapa nadhani darasa yetu ya leo itakuwa imefika mwisho, inatosha. Kilichopo kwako wewe ni kujitahidi kuzitamka herufi kama ninavyozitamka. Nitasoma tena herufi yenyewe kwa yenyewe mpaka mwisho kurejea tena. Narejea tena. Nasoma herufi ya mwanzo, sema haun, kisha khaun, kisha dalun, kisha dhalun, kisha raun. Namna hiyo. Kwa hiyo jitahidi kusoma kama hivyo, kisha baada hapo rekodi voice yako, tuma katika grupu lako ili uweze kusahihishwa na mwalimu wako. Ama kwa wale ambao hawapo katika magrupu kama hivyo kwa kawaida, mtatuma katika namba yangu ya simu ambayo inapita hapo ya WhatsApp au katika email yangu ili kuweza kusahihisha, lakini bora utume katika WhatsApp ili niweze kuangalia kama umekosea au umepatia. Ama waliokuwa katika magrupu ilivyo kwa kawaida watatuma katika magrupu yao, ambapo watapata mtu maalum ambaye yupo kwa ajili ya kuwasahihisha makosa yao. Na kama darasa ya mwanzo imekupita, inshallah unaweza kuipata kwa kurejea katika channel yangu ya Suudi Luheta katika YouTube. Utaipata darasa hiyo iliyotangulia iliyokupita vizuri bila kuwa na shaka, utasoma na kuendelea katika sehemu ambayo tumefikia. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.